Shalom, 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 brothers and sisters kutoka pande nne za dunia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka, Mungu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu asiyobadilika, Mungu wetu anaoishi, Mungu wetu anayotupenda. Naamini kaka na dada, ni kwa neema tu ili tuweze kuiona siku ya leo na kuifikia dakika hii, mimi na wewe tukikuwa hai au kuifikia saa hii, hatuna uwezo tungeweza kutumia, wala sio fedha, hatungeweza kununua kwa fedha. Haijalishi, ninajua kuna mbao Mungu aliwabariki, kuna mbao wana fedha, wana kila kitu, lakini nataka nikwambie kwamba wasingeweza kuinunua siku ya leo kwa fedha ili waweze kuiona, ila ni kwa neema tu na fadhili zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ninaleta ujumbe huu ili usije ukajisifu, usije ukajiinua na kufikiria kwamba ni kwa uwezo wako, ni kwa mamlaka yako, sio kwa mamlaka yangu, ili niweze kufika muda na saa hii, ili niweze kuiona siku nyingine hii, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, ninakualika tuende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante kwa sababu ndiye amefanya tuione siku ya leo, kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu ya huruma yake, kwa sababu anatupenda upendo ambao tuweze kuelezea. Ametupenda hivyo hivyo tulivyo, ametupenda bila kuangalia ubaya wetu, ametupenda bila kuangalia uovu wetu, na ndio maana likamtoa mwanake wa pekee Yesu Kristo wa Nazareti. Basi tumwambie asante, ikiwa ni asubuhi, ikiwa ni mchana, ikiwa we ni jioni, ikiwa we ni usiku, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Haleluya.
Kashinda ulimwengu, ndiyo damu yake Yesu na kutufikisha juu, ndiyo damu yake Yesu. Twaimba utukufu kwa damu yake Yesu, milele twaisifu, ndiyo damu yake Yesu.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante kwa upendo wako na kutuwezesha kuiona siku ya leo na kuiona saa hii, maana tumeelewa ni kwa fadhili na neema na rehema zako zinazodumu. Sio kwamba tulikuwa wema kuwazidi ambao wamebadilisha majina na kuitwa marehemu, ambao tulikuwa tunawafahamu. Inawezekana ambao ni ndugu, ni marafiki, ni wafanyakazi wenzetu, wa jirani wema. Mungu, sio kwamba sisi kuna kitu tumefanya, hakuna, sio fedha tungetumia, wala sio cheo, wala sio elimu, ila ni kwa neema tu na fadhili zako zinazodumu. Na ndio maana tunasema asante Baba, tunalitukuza jina lako Jehova Jire. Wewe ni Mungu na utujali, muumba mbingu na dunia, vinavyoonekana na visionekana. Angalia samaki ndani ya maji zinashangilia, zinakutukuza. Angalia nyota zinaimba utukufu wako. Angalia mwezi na jua, maana wewe peke ni mtakatifu. Baba, tunaungana na malaika walio mbinguni, tunaungana na maserafi, tunasema asante Baba, tunalitukuza jina lako. Mungu ongezeke nasi tupungue, Mungu inuliwe nasi tushuke, kwa kuwa matendo yako ni ya ajabu. Ulitupenda tungali tunanuka zambi, ulitupenda tungali wachafu, tungali tunavaa lahana, ukakubali kuvaa lahana zetu Yesu. Ribasika tarabasaka, ribosika tarabasaka kwa upande wetu, ukakubali kuchukua mauti, ukakubali kuteseka, ukakubali kutemewa mate, ukakubali kuvikwa mwimba kwa ajili kichwani, kwa ajili ya uovu wangu, kwa ajili ya uovu wa kaka na dada, ili tuweze kuonekana tuikuwa safi, tuweze kuonja mbele zako tuikuwa tunastahili. Asante Mungu kwa upendo wako wa ajabu, na ndio maana tunanyenyekea leo, tunasema asante.
Tukubalie basi mimi pamoja na msikilizaji wangu tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu, tukiomba rehema. Tunaileta mioyo yetu mbele zako, peleleza mioyo yetu. Unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu, unafahamu kulala kwetu na kuamka kwetu, mawazo yetu nayafahamu, fikiria zetu nazifahamu, kuongea kwetu na kufahamu na kunyamanza kwetu. Unafahamu kutazama kwetu, miendo yetu, matendo yetu, na ndio maana tunasema tutazame, angalia kama tunastahili muda na saa hii Bwana, maana ambapo naona tustahili, tunaomba tuoshe, tufinyange, tutakase kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu, tufue, maana sadaka ondoayo dhambi ni damu yako Bwana iliyomwanguka Kalvari. Na muda na saa tunasogelea kijito, tunakubali kuanguka chini ya msalaba wako wa Kalvari. Tuoshe, turehemu Jehova, tutakase Bwana Yesu, maana ambapo tumeyatenda maovu kwa mawazo, kwa matendo, kwa kufikiria, kwa kutazama, kwa kuacha kuwajibika, kwa kuacha kutenda kama ungetaka tutende, tufinyange, tuoshe, takasa mioyo yetu ili tuje mbele zako tukistahili. Asante kwa damu yako Bwana Yesu, asante kwa kisima kinachotiririka, asante kwa bomba inayotiririka masaa 24. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana muda na saa hii basi tayari umeshatuosha na kututakasa. Ninakusihi tafadhali, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nijaze Roho wako bila kipimo. Karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, karibuni, chukua nafasi ndani ya moyo wangu. Njoo ukazungumza na mtoto wako wa kiume na kike. Nitumie kama chombo, maana mimi nisiseme, maana mimi siongee, lakini Yesu kaongee. Ongea kila ambacho umekusudia kuongea na mtoto wako wa kiume na kike. Naam, kanitumie kama chombo, mwanga wa kufunika mahali hapa, funika mahali ambapo msikilizaji wangu alipo, ili ujumbe wa leo uweze kubadilisha maisha watoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana muda na saa hii, kwa kuwa uko mahali hapa, umefungua mioyo ya msikilizaji wangu, na muda na saa hii basi shetani hana nafasi. Na ndio maana katika jina lako Bwana Yesu ninanyamazisha ibilisi akasikia muda na saa hii. Ibilisi, ninakuamuru na utawala wako wote, muda na saa hii usiweze kuizuru ibada hii ya maombi wala kumuzuru msikilizaji wangu mahali popote. Rikataribakata rikatarabakata rikatarabakata, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mbinu zako zote na ujanja wako wote tayari vimefungwa, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena brothers and sisters kutoka pande nne za dunia. Tumaini langu ni kwamba munaendelea salama, watoto wa Mungu. Ni kweli kama nilivyokwisha sema kwamba kwa sasa hivi nishaanza kuihubiri Injili katika lugha ya Kidachi, lugha ya wazungu, ili kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu alionipa kibali nianze lugha hiyo, ili aendelee kusema na watoto wake, aendelee kusema na watoto wake na katika mataifa haya. Maana ninajua sio hakunileta kwa bure, ana lengo ya kunileta tena katika mataifa haya. Mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo unakuja tena unatusaidia kutuelekeza kwamba tuweze kupendana. Maana yake tusipopendana hatuwezi kusema kwamba tunampenda Mungu, lakini tunamchukia jirani yetu, tunamchukia ndugu yetu, tunamchukia kaka yetu, dada yetu, jirani yetu. Itakuwa ni uongo, kwa kuwa Mungu ni upendo. Mungu anataka tupendane. Utapendaje Mungu na ambao alimuumba kwa mfano wake haumupende, unamchukia? Huo ni uongo, itakuwa ni uongo. Karibuni basi mtoto wa Mungu katika ujumbe wa leo unaotoka katika barua ya kwanza ya Yohani sura ya 4, nitasoma mstari wa 19 hadi wa 21. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Sisi tuna upendo kwa sababu Mungu alitupenda kwanza. Mtu akisema kwamba anampenda Mungu hali anamchukia ndugu yake, huyo ni muongo. Maana mtu asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hamuoni. Basi hii ndiyo amri aliyetupa Kristo. Anayempenda Mungu anapaswa pia kumpenda ndugu yake. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kabisa kutufundisha, liko wazi. Katika siku ya leo ninarudia tena, ujumbe unarudia, unajirudia rudia, unakuja kutukumbusha. Maana yake mara nyingi tunajidanganya. Nilisema siku zilizopita, makanisa najaa, watu wanaendelea kuomba, wanaona kwamba tunampenda Mungu, lakini ungali unamchukia ndugu yako, ungali unamchukia mfanyakazi mwenzako, ungali unamchukia mwanafunzi mwenzako, ungali unamchukia. Nakwambia kwamba bado maana yake unamchukia, unachukia Mungu mwenyewe, kwa kuwa Mungu alisema wacha tumbe binadamu kwa mfano wetu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana ni wakati wa kubadilika, ndugu zangu, ni wakati wa kubadilika, dada na wakaka, ili tuweze kumfahamu huu Yesu Kristo tunaomkiri kama ana upendo aliyotupenda kwanza, aliyotuonesha upendo, kujitoa kuwa ofa, kujitoa kuwa sadaka, ili mimi na wewe tukaurisi uzima wa milele, tukaupate uzima wa milele. Alinipenda ningali nanuka zambi, alikupenda ungali unanuka zambi, ametupenda tungali tunavaa lahana, akakubali kuzivaa lahana zetu ili sisi tuonekane watoto kama tunastahili mbele zake. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na leo natupa ujumbe huo kwamba mtu yoyote akisema kwamba ni kweli ninampenda Mungu, ni kweli nampenda Mungu, lakini ningali namchukia ndugu yangu, namchukia jirani yangu, namchukia bosi wangu, namchukia mfanyakazi wangu, namchukia rais wangu, mbunge wangu, namchukia mkurugenzi, kiongozi fulani, au wewe unamchukia yoyote tu ambaye ni binadamu, namchukia. Maana yake huku unachukia Mungu, unamchukia Mungu. Mungu kwa sababu alisema tuumbe mtu anayetufanana. Kila binadamu anafanana na Mwenyezi Mungu. Maana yake unaomchukia, unaosema kwamba sitaki kumuona, sitaki kuona huyo, maana yake hutaki kumuona Mungu, maana yake hutaki kumuona Mwenyezi Mungu, maana yake hutaki kumuona Mkombozi. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati umefika, mtoto wa Mungu wa kutafakari, maana tunaitiwa kutafakari, tuangalie tunapendana. Unampenda jirani yako, maana nampenda jirani yangu, maana nitasemaje nampenda Mungu na ule umbo wa Mwenyezi Mungu na uchukia? Na ndio maana maandiko yamesema kwamba hakika itakuwa ni uongo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Ujumbe wa leo tunaambiwa kwamba maana yake anaompenda Mungu anapaswa kumpenda binadamu. Hatuwezi kusema tunampenda Mungu na tunamchukia binadamu ambao ni umbo wa Mwenyezi Mungu. Mungu alituumba kwa mfano wake. Mungu hata ukiona ni mlemavu, ukiona ni mfupi, ukimuona ni mwembamba, ukimuona ni munene, ukimuona ni mrefu, ukimuona iko namna gani, jua kwamba huyo ni mtoto wa Mungu, maana ameumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Upendo. Mungu anatuitia kwa upendo. Maana yake maandiko yanasema kwamba sisi tuna upendo kwa sababu Mungu alitupenda kwanza. Na ndio maana nilisema Yesu alianza kutupenda kwa akakubali kuwa ofa yetu, kujitoa msalabani. Na ndio maana maandiko ukisoma katika Injili Takatifu ya Yohani ile sura ya 3 ukianzia 16 unaona jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwanake wa pekee ili anayemwamini asiangamie, ili apate uhai wa milele.
Lakini asiyomwamini tayari amekwisha kuangamia. Lakini ukiendelea kusoma utaona kwamba nuru imekuja ulimwenguni, nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kwa sababu matendo yao ni maovu. Maana yake matendo yetu akikuwa maovu, tunakuwa tumependa giza, tunakuwa tumependa ulimwenguni huu. Na ulimwengu tukiupenda, ulimwengu na mwisho, ulimwengu kuna tereza, ulimwengu kuna poromoka. Yesu anatuitia tumurudilie, Yesu anatuita tumurudilie. Anasema, where is my children? Anasema kwamba wana wangu muko wapi? Watoto wangu muko wapi? Karibuni watoto wangu, nirudilie tena. Na siku ya leo wewe baba, na siku ya leo wewe mama, na siku ya leo wewe kijana, na siku ya leo wewe binti, ukikubali kurudia na ule upendo, ukikubali kumsamehe yule ambaye umemchukia, ukikubali kusema kwamba nimekusamehe, nimekusamehe, ukikubali na moyo wako utafunguka, na moyo wako utafunguka, na yale ambaye na yale mahitaji yake alikuwa amezuika, ule kuta ambaye ilikuwa imezuia maombi yako, ilikuwa imezuia mahitaji yako, itaanguka, itavunjika, itavunjika. Maana huyu Mungu kama nilivyosema juzi, ni Mungu aliyopasua njia baharini. Ana uwezo wa kupasua njia asipokuwa na njia. Sio lazima uone, sio lazima uone, lakini yeye anaweza kupasua njia. Hayo unayosema yawezekane, hayo unayoyaona ni magumu, mwachie mwenyewe. Mwachie Yesu wa Nazareti, mwachie Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka na Shadraka na Abednego. Alitokea katikati ya moto akikuwa waine. Mwachie Mungu aliyefungwa vinywa vya simba ndani ya tundo, Danieli ndani ya tundo. Kwa nini? Kwa nini unalia? Kwa nini unateseka? Lakini nataka tuangalie mawasiliano yetu katikati yetu, maana kama watoto wa Mungu, maana tusipopendana haiwezekani kusema kwamba tunampenda Mungu, itakuwa ni uongo. Tukikuwa tungali na ubaguzi, tukikuwa tungali na upendeleo, tukikuwa na ubaguzi wa kabila, tukikuwa na ubaguzi wa nchi, ubaguzi wa kupendelea, haitawezekana. Ubaguzi wa chama fulani haiwezekane. Mungu ni upendo, anataka tupendane bila kujali ukabila, bila kujali uruga, bila kujali taifa. Lakini kwa kuwa Mungu, sisi wote tunatoka kwa mtu mmoja, naye ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Leo mtoto wa Mungu, kubali kumsamehe ndugu yako kutoka moyoni. Inawezekana leo unaweza kumpigia simu, unaweza kumwandikia barua, unaweza kumwambia nimekusamehe, badilisha jinsi ulikuwa unafanya, ondoa ubaguzi, ondoa upendelevu, kupendelea watu fulani, wengine unawachukia. Achilia uone, utaona bubujiko ndani ya moyo wako, utaona mabadiliko, utaona mabadiliko katika unaoyafanya, katika kazi yako, katika huduma yako, utaona mabadiliko, maana Roho Mtakatifu, utaisikia sauti ya Bwana, utasikia chemuchemu ya maji ikitiririka ndani yako. Ukikubali kubadilika, ukikubali kumpenda jirani yako, ukikubali kumpenda ndugu yako, ukikubali kumpenda yule ambaye ulikuwa umemchukia, yule ambaye umejitenga naye, utaona mabadiliko. Roho wa Mungu atakaa ndani yako. Haleluya! Unakubali mtoto wa Mungu, unakubali. Maana ndio maana unaona mambo yameshuka, uchumi wako umeporomoka, unaolifanya liende, huduma unaofanya iende, kwa sababu kuna mambo hayaende vizuri, hakuna upendo. Mungu ni upendo. Anaomupenda Mungu anapaswa kumpenda jirani yake, anapaswa kumpenda ndugu yake, anapaswa kuondoa kiburi, anapaswa kuondoa majivuno, anapaswa kuita unyenyekevu uingie ndani yake. Maana tusijivunie tu cheo tuko nacho leo, ambaye mmesoma pamoja, ambao mlikuwa pamoja, mlikula mnakula pamoja, mlikuwa mnaongea, mnachangia kinywaji pamoja, mnakaa pamoja masaa, lakini leo hataki kumuona.
Kwa sababu umeinuliwa cheo, kwa sababu umeongezeka, kwa sababu fedha imeongezeka, na ukasahau kwamba mimi na wewe ni wasafiri, na ukasahau kwamba hapa duniani hatuna nafasi ya kudumu, kwa sababu umeteuliwa, umeongezewa cheo, na umechukia wengine, umewadharau wengine, unaona kwamba hawafai tena, unaona kwamba hamulingane. Lakini leo ninakwambia kwamba Yesu anasema tunalingana sisi wote, maana sisi wote tumeumbwa kwa mfano wake, kwa mfano wake. Wakati umefika, ukweli ukahubiriwe, ukweli ukahubiriwe. Rudilia ndugu yako, rudilia rafiki zako ambaye umewachukia, ambaye umewaacha, kwa sababu umeteuliwa, kwa sababu umepata cheo kikuu, kwa sababu maisha yako yamebadilika, kwa sababu fedha imeongezeka, kwa sababu maisha yako yamebadilika. Nataka nikwambie kwamba haijaisha mabaya, maisha yako yamebadilika, na ndio maana Mungu anataka uweze kusaidia wengine, uweze kubadilisha maisha ya wengine, uweze kufanya kazi yake. Angalia, wengi wanateseka, watoto wa yatima wanalia, wanateseka, wajane, watu wengi hawana nguo ya kuvaa, watu wengi hawana hata kiazi, ni machozi. Wewe huku unafanya nini? Na tena viongozi ambao mumeteuliwa na binadamu waliwachagua, wakawachagua na mliwaidia, lakini yale ambayo mnayaita hamuyafanye tena, hamuyatimize tena. Watu wanateseka, watu wananyanyasiwa, wajane wananyanyasiwa. Rudia kuangalia, tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, tuchape kazi kwa uaminifu, tufanye kazi bila kupendelea, tufanye huduma bila kupendelea, tufanye kazi ya Bwana bila kupendelea. Usipendelewe kiongozi, usipendelee, usione kwamba nina mamlaka, maana mamlaka natoka kwa Mungu. Na ukijua kwamba halikuwepo viongozi wengine, halikuwepo ikiwa we ni rais, ikiwa we ni mkurugenzi mkuu, ikiwa we ni mbunge, ikiwa we ni dakta, ikiwa we ni kiongozi fulani, jua kwamba walikuwepo wengine waliotutangulia, lakini leo wanaitwa marehemu. Maana hapa duniani si kwetu, tumekuja na mikono tupu na tutarudia tena na mikono tupu. Na ndio maana tunaitiwa kutenda mema, na ndio maana tunaitiwa kupendana, na ndio maana tunaitiwa kusaidiana, na ndio maana tunaitiwa kuvaa moyo wa huruma, moyo wa upendo. Leo kila mmoja katafakari, kila mmoja katafakari. Wengi wameacha wake zao kwa sababu wamepata fedha, kiburi kikaibuka, wakaanza kuwadharau, wakaanza kubatana na wanawake wengine au kubatana na wanaume wengine, wameacha wanaume wao. Tubadilike, tubadilike, tukubali kubadilika, na ndipo Mungu atakuwa pamoja nasi. Tusiangalie tunaomba, lakini bila kubadilika itakuwa ni bure. Bila kubadilika haijalishi tunaenda kanisani kila siku, tunafanya kila kitu, lakini Mungu anahitaji mioyo yetu kwanza ibadilike, na upendo utaonekana, na upendo ukionekana tutaishi maisha ya amani, tutaishi maisha ya kupendeza Mwenyezi Mungu, maisha ya furaha, maisha sio kuwa na ubaguzi, maisha sio kuwa na kupendelea lugha, ya kupendelea kabila, kupendelea taifa. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba ya machache akae ndani ya moyo wako, mtoto wa Mungu. Inawezekana leo ujumbe huu umekugusa, basi na tena ukihitaji ushauri unaweza kutuma message kwa namba ya WhatsApp, kwa namba inaonekana kwenye YouTube ya WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe, unaweza ukatuma ujumbe na ujumbe utaweza kukusaidia, au kama unahitaji ushauri kuweza kukushauria. Basi au unaweza kupitia mtumishi wa Mungu Jesca Joseph nchini Tanzania kwa namba ambazo kujumlisha 255 76 au halafu 57 halafu 56 halafu 888. Na tena kupitia yeye unaweza tena, naweza kuunganisha moja kwa moja kwangu, anaweza kupeleka tena maongezi yako, hitaji yako moja kwa moja kwenye grupe ya wenye maombi ambao Masaa 24 wako wanaomba, kuna mbao anakuwepo, wanakuwa wanaomba muda wowote. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi na huyu ni muda mzuri, inawezekana unaweza kumwambia Mungu, niguse, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Ni kweli, ni kweli Mungu akikugusa leo utakuwa salama, lakini unakubali, unaamuru kumwambia niguse, unaamuru leo kuanza upya, unaamuru kubadilika. Na ndio maana muda na saa hii na kuongoza katika maneno haya machache kwa yule anaosema kwamba nilikuwa Mkristo wa kanisa tu, lakini nimeamuru kubadilika kuanza upya. Rudilia maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozijua na zile nisizozijua, na ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo, kuanzia muda huu, nimekubali wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Basi tunaendelea kuomba. Ninakuombea wale walio wagonjwa, na wewe ukikuwa ni mgonjwa, mwambie Yesu niguse. Inua mkono wako bila kuangalia shida zake. Inawezekana unaona kama ni milima, ni mabonde, lakini nataka nikwambie Yesu anaponya. Yesu angala anaponya. Yesu angala anaweza. Yesu angala anatenda yale aliyoyatenda zamani na kwa leo anayatenda. Kwa wale unaamini kama leo ukiweka mkono wako na unaenda kuomba pamoja na mimi, magonjwa yanatoweka. Unaamini hilo? Unaamini kama Yesu yuko mahali hapa aweze kuhudumia, aweze kutengeneza, aweze kubadilisha ndoa yako, aweze kubadilisha uchumi wako, aweze kuondoa hapo ujera umemaliza muda, umesingiziwa, aweze kusaidia hapo shuleni, aweze kusaidia hapo kazini. Unakubali mtoto wa Mungu, unakubali kama naweza kunyosha mishipa yako, mifupa yako, mwili umemaliza wiki nzima, umemaliza miezi unaumia mwili mzima. Kubali kumwambia Yesu, niguse, nitakuwa salama. Maana akigusa roho anagusa na mwili, akigusa roho, ukipona roho unapona na mwili mzima. Haleluya.
Nitakuwa salama, niguse.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako ni uzima. Nikubalie basi nimlete mtoto wako wa kiume na kike ambaye amepiga magoti chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, ameweka mkono mahali pale anaumia. Inawezekana ni mgonjwa moja na saini magonjwa sugu, amewekea ndugu yake, amewekea ambaye anamuunguza hospitalini, amemwekea mtoto wake au mume wake, mke wake, amemwekea rafiki yake ambaye anaungua, lakini muda na saa akiamini kwamba Yesu ukimgusa na kuwa salama. Naomba Yesu, tembea, tembea wewe usiokuwa, tembea mahali hapo maodine, tembea odine baada ya odine, tembea hapo manyumbani. Watoto wako wanahitaji kuguswa na wewe, wanahitaji kuguswa na mkono wako, na naita damu yako Bwana Yesu. Ukimgusa mama huyo, baba huyo, kijana huyo, atakuwa salama. Karibu Bwana Yesu, maana ni kwa ajili ya utukufu wako. Karibu Bwana Yesu, uwatembelee watoto. Robosi karabasaka rikarobosaka ndorobosika. Enda utembea Bwana Yesu, enda kunyosha mkono juu ya mtoto wako, enda ugusa vidonda vya tumbo, enda ugusa tumbo ambayo imevimba, gusa ambayo tumbo imevimba, gusa katika vivimba hivyo, gusa ambayo imevimba mwili mzima. Kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu, ninafuta, ninatangaza uzima, ninatangaza nuru, ninaamuru nuru ikawepo leo, uzima ukaonekane katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa hayo ya mivimbe nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Magonjwa kuharisha ambayo wanatapika, ambayo wanatapika moja na saa hii, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Haijalishi ni magonjwa gani, haijalishi ni magonjwa sugu, haijalishi ni magonjwa inayotokana na ushirikina, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ninaita hiyo damu rikarabasaka, rikarabasaka, rikorobosi karabasaka, rikorobosi karabasaka. Naita hiyo damu ya Yesu ambaye imetoka msalabani, Ikanene mema, ikanene uzima, ikanene uzima. Inatakasa, inaponya, inaponya. Magonjwa yanatoweka, magonjwa yanatoweka. Haijalishi kuna sumbuliwa na magonjwa ya ifafa, magonjwa ya mapepo, magonjwa ya mapepo anatoweka. Ninaamuru kwa jina la Yesu, naamuru kwa jina la Yesu. Anaposikia sauti hii, naamuru kwa jina la Yesu, anatoweka, anatoweka kwa jina la Yesu. Achilia nyumba hiyo, achilia nyumba ya mtoto wa Mungu, achilia nyumba ya mtoto wa Mungu, maana hiyo ni hekalu takatifu ya Roho Mtakatifu. Ribosakatarabasaka, ribosakatarabasaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti natangaza uzima, natangaza uhuru, natangaza ufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Enda uguse watoto wako, gusa walio wajazito ambao mwingine anasema na karibu kujifungua, ambaye ametuma mahitaji yao, wanahitaji Bwana, enda kuwagusa Bwana Yesu, waweze kujifungua salama. Gusa tumbo zao, gusa viumbe vilivyo ndani yao, gusa Bwana Yesu, enda kuwagusa, waguse wanaokaribia kujifungua wiki hii, watapojifungua Bwana mwezi huu, watapojifungua Bwana mwezi, watapojifungua miezi ijayo, katika jina lako Bwana, katika jina lako Bwana, mipango yote ya ule mwovu shetani nafuta na kuteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nafunga kila milango, milango ya washirikina, mitandao ya washirikina, muda na saa hii rikorobosika, rikorobosika, inafungwa na kuteketea. Mawasiliano navunja na kuteketeza, ninakatakata mitandao yao kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waliokuwa wanageuka, haijalishi wanajigeuza manyama, wanajigeuza mapusi, wanajigeuza umbwa, wanajigeuza nyoka, masimba, mapanya, na ponda kwa jina la Yesu. Achilia familia hiyo, achilia mtoto wa Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyumba hiyo naifunika kwa damu ya Yesu, naifunika kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu kanene mema, ikanene mema. Asante Bwana Yesu. Tawala Bwana, anahitaji uchumi, wanahitaji kutoka katika hali Bwana ya umaskini. Hiyo roho ya maskini kafe, hiyo roho ya maskini kafe, ikateketee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Tawala, anahitaji kutoka jeri ambaye amesingiziwa, Mungu kamsaidie, umupelekee msaada. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wewe ndio msaada. Asante Bwana Yesu. Mungu, utukufu na heshima ni vyako, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Ni katika jina la Baba, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, amina. Shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na uso wa tumbo lako. Mtoto wa Mungu, usisahau kwamba Mungu anaupenda hivyo hivyo ulivyo. Twende kutangaza ujumbe kama Yesu anaishi. Tangaza kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye Instagram, mahali popote unaruhusiwa kusambaza ujumbe, ili inawezekana kuna ambao nakutana na ujumbe huu na naamuru kumfuata Yesu na naamuru kubadilika, na baraka zinakurudilia wewe, na Mungu anapokea utukufu. Ubarikiwe sana. Tusaidiane kuitangaza habari njema na tuombeane, na siku moja tutamuona mwana wa kondoo tutakapokaribishwa pale katika ule mji wa Yerusalemu. Hatakuwepo furaha. Haya mateso tunayoyapitia, hizi tabu na shida tunavyovipitia, hatutaviona tena. Muwe na wakati mwema, kwa heri, tutazidi. Mungu awabariki, muwe na weekend njema. Mungu anawapenda na mimi ninawapenda. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina. Kwa heri.